Speaking about Barakah Da Prince, kwenye tukiachana mambo ya muziki na vitu kama hivyo kwenye maisha yako ya kawaida, na najua na Watanzania kibao ambao pia wanafuatilia vizuri sana muziki wa Barakah Da Prince, they know kwamba Baraka yuko kwenye relation na Naj, au sio bwana? Lakini sasa hivi zile posti za hapa na pale haziko kihivyo kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Bado mko kwenye mahusiano au mmepigana chini mzee?
Unajua siku zote hata mtoto anapokuwa ni mpya kuna mapenzi fulani aga yanakuepuga makubwa sana.
Okay.
Na kuna mbwembwe nyingi aga zinakuepuga.
Yeah, sure.
Lakini ukishamzoea mtoto wako sidhani kama utaona ni kitu cha ajabu tena. Kwa hiyo yani sidhani kama mapenzi yetu ni ya hivyo, yanahitaji sana mambo ya kupostiana, kufanya nini, kwa sababu mwisho wa siku hayo ni mapenzi yetu na mambo yetu personal. Kwa hiyo ikitokea nikamposti sio kihivyo, nitamposti hata mara moja kwa miezi mingapi mingapi. Na pia nilikuja nikagundua peji yangu mimi sio peji ya relationship na sio peji ya mahusiano yangu. Ni peji kwa ajili ya kazi yangu na kuwapa mashabiki wangu details kuhusiana na kazi yangu. Kama watataka niwe na post sana picha za Najma, basi wataniruhusu nifungue peji nyingine kwa ajili ya mahusiano, lakini peji hii ni peji kwa sababu ya kazi yangu na vitu vyangu, na ndio maana hata yeye Najma nilimzuia, ni mambo ya kuwa tunapostiana postiana.
Okay. Yeah.
Sio, yani sasa tunageuza tena sasa mashabiki wetu wanakuwa wanafuatilia mahusiano yetu, sio ambacho tunakifanya, sio kazi yetu tena.
Yeah, sure. Okay.
Mahusiano yetu haiwezi kutuingizia pesa, kazi ndio inatuingizia hela. Mtu deal kwanza na kazi, promote kazi zako ni promote kazi zangu.
Okay.
Mapenzi yetu ni mimi na wewe chumbani basi, hayawahusu.
Sure. Sure. Last time uliniambia bana una plan kufunga ndoa na Najma. Lini mzee tunasubiria kadi Baraka.
Ndio unajua ni kitu kikubwa na inahitaji pia kujipanga sana.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo bado tuko kwenye plan na bado tuko katika mipango hiyo.
Okay.
Mwenyezi Mungu akijalia, kama ka plan mimi na Najma tutakuwa mke na mume, tutafunga ndoa kwa sababu ni miongoni mwa mipango yetu.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.